Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Ruby pamoja na GIGYMONEY. Sasa kuna video moja hapa inamuonyesha mwanadada Ruby kama vile anarusha kichambo kwenda kwa GIGYMONEY, lakini watu wamempa tahadhari kumwambia kwamba hivi we dada unamjua GIGYMONEY, Gigi Mahela, Gigi Mapesa, mnyama, wewe unamjua kwelikweli Gigi vizuri, kwa sababu wanapofikia hatua kaanza kumkosoa GIGYMONEY inabidi kwanza we mwenyewe uwe unajua kuongea na kuingia live. Lakini pia watu wasema kwamba wanaosubiri mpambano wa Gigi pamoja na Ruby, kwa sababu pia Ruby anaonekana si kinyonge, lakini yeye Ruby kiukweli anaweza kama ongea kiutani, sema walimwengu ndo wamekuja kuichukulia kwa ukubwa, kwa sababu yeye anasema kwamba katika watu ambao hawawezi kutembea bila wigi basi ni GIGYMONEY. Yaani GIGYMONEY hawezi kutembea bila wigi, maanake akitembea ni mtu wa ajabu kwelikweli, hawezi. Sasa baada ya kusema hivyo, watu ndo wakaja kusema kwamba we dada, unachokitafuta utakipata. Tuangalie kwanza video, tumsikize mwanadada huyu ambaye ni mwanadada ambaye ni Ruby akirusha kichambo kwenda kwa GIGYMONEY, na watu wakamwambia kwamba unataka chapati basi GIGYMONEY atakupatia, maana yule hajawahi kulealea. Ukimzingua anakuzingua kweli kweli, yaani ukimzingua mara moja basi anakuzingua mara mbili. Huyo ndo Gigi Mahela, Gigi Mapesa. Tumsikilize hapo Ruby, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments.
GIGYMONEY atoboi yule bila wigi ng'o, anakufa hapo pana jioni. Time to GIGYMONEY atoboi yule bila wigi ng'o, anakufa hapo pana jioni. Time to.
Kama toka kumsikia wasema kaa hivi Ruby anajiamini nini kwanza? Lakini haya niamsheni shogangu mahali alipo aje asikie ujumbe wake huku kwa dada Ruby. Sasa kinachokuja kumpata atakuja kujuta maisha yake yote. Wasema yani comment hizi zote kila mtu anasema Ruby atakoma, sijui ataigwa, anaelekea watu wa Insta wote wanamuogopa GIGYMONEY. Yani mnamuona Gigi sijui ni kama Mungu kwamba akija kumchamba atamuua. Sasa yani watu wanamuogopa sana yule dada, ana mdomo mchafu. Wasema kwamba da jamani, ndo maana Gigi anapendwa na anapendaga sifa kama zote da. Yani karibu comment zote wanasema kwamba Gigi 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 ni bora, si bora gani? Ubongo si ndio walivyo sasa. Huyo Gigi atafanya nini Ruby? Ruby mwenyewe pia ni kichwa kibovu. Sasa ndo patakuwa pamekamatika kwelikweli. Wasema sio kumwogopa Gigi ni kisilani sijui bangi, yani yule dada kichwani ni vurugu sana. Kwa hiyo ukimwongelea yeye umejitafutia matatizo mwenyewe. Wakati kadangaji tu kashamba kasiokuwa na akili. Wasema ndo wanazidi kumharibu sana, wakimpa kichwa hivi anajionaga tayari na yeye ni mshindi wa vita vyote. Si sababu Gigi ni kichaa. Kwa hiyo kwenye vitu kama hivi ndio anasifika naye, ndio maana anaona ni sifa kuanza kutukana watu hovyo hovyo. Haya, ngoja Gigi amke kwenda kukojoa, watajua show imekaaje. Napenda haya mambo. After church tunaingia live na GIGYMONEY. Gigi akitoka kanisani lazima aingie live kumchamba huyu dada. Anamwongeleaje kwanza huyu? Wasema Gigi njoo huku mpenzi wangu, unalala unalaha gani wewe wakati unachambwa? Ndugu yangu mimi nimeumia sana kuchambwa kwako. Utakuja kupigwa wewe Ruby, shauri yako, ngoja aje akukamate yule dada. Yule dada ni mshali kwelikweli, atakuua. Wasema kumekucha kumekucha na makucha yake. Wanatafutaga wenyewe ugomvi na GIGYMONEY. GIGYMONEY kile kichwa kibovu, alafu naanza kumzungumzia vibaya. Ni negative way jamani, yuko hauko serious wewe. Wasema he, kwa hiyo Ruby ananunua ugomvi kwa Gigi kwa bei ya jioni kabisa. Huu ugomvi nataka uwe live jamani, mimi nitafurahi mno. Gigi karibu kwenye uwanja. Jamani, Gigi akiingia live mnitag please, nombeni mnijulishe. Nyie Gigi yupo wapi jamani? Mbona anachambwa kabisa alafu amekaa kimya? Ana furaha gani kwanza huko aliko? Ila ni kweli hatoboi bila wigi. GIGYMONEY alivyo hawezi akatoboa bila wigi. Awachie tu kina Ruby ambao wameshazoea kukaa hivyo, lakini yeye hawezi kutoboa kwa kweli. Ukiwa unaangalia live utangaze na ni saa ngapi, nipike chai mapema.
Maana najua GIGYMONEY hawezi kuvumilia upuzi wa kutukanwa hivi, lazima atakuja kujibu tu, ni swala la muda. Huyu anamjua Gigi kweli au ndo anataka kichambo live eh? Wanasema kwamba haya, endelea nyie, hatoboi bila wigi na filter. Shikamo Gigi. Gigi njoo huku, unaitwa uje usikie ujumbe wako huku kwamba wewe hautoboi bila wigi na filter. Sijui ni kweli? Wanasema anatafuta kiki huyu, hana lolote. Sio kumwogopa Gigi, ni kichwa kingine, ngoja kiamke akukojoa ndo atakuja kujua yule ni nani. Nataka uje usikie, si kwa ubaya lakini Gigi Mani hutoboi kweli bila wigi au? Wanasema huyu anataka kurudi kwenye game kwa nguvu, si ni vyema tu angekaa kimya, maisha mengine yakaendelea. Unamwongelea mpaka na GIGYMONEY kweli, unajipenda we dada, wewe utakuwa una shida. Wanasema dada ana mdomo huyu, halafu mwezi huu kachafuka kweli kweli. Ruby sijui anatafuta nini mwaka huu. Wanasema kwamba dada Gift soon ataamka kukojoa, nipo hapa ndo mtajua hamjui. Toba asubiri sasa shoga yangu akapate ya Arusha, atarudi baadaye kidogo, alafu aje amuonyeshe show inapigwaje. Wasema mwana kulifind mwana kulipata. Ruby amekuchokoza huku. Ila ni kama Ruby akapimwa afya ya akili, kwani kapatwa na nini? Mbona kama hakuwa hivi? Ila Wasambaa tuna vidomo sisi, utakuta visual visura vya upole, lakini mdomoni ni hatari. Ila Gigi atakuja live na kipilipili chake kilichochangamka, kilichoamka kifurushi cha mwezi anatumia risali moja, na wewe ingia live sasa upambane naye, ndo utajua Gigi ni nani, Gigi ni yupi. Wasema na Gigi anakusema huku huyu dada anakwambia wewe huna lolote, yani huwezi kutembea bila kuvaa wigi. Tena bora Gigi yeye bila wigi na makeup yuko kama fuvu lake, lakini wewe sasa umekaa hovyo kwelikweli na uko hovyo hadi sio poa, hata sijapenda the way ulivyo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sipita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, mimi update wako wa kila siku.